Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya taarifa kubwa ambayo ina trend kwa sasa ni kuhusiana na faini ambayo klabu ya soka ya Simba waliweza kupigwa katika shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA. Yaani waliweza kupigwa faini ya shilingi milioni 300 za Kitanzania kutokana na kumsajili mchezaji anayefahamika kwa jina la Shiza Ramadhani Kichuya, ambapo mchezaji huyo inasemekana kwamba alikuwa ndani ya mkataba na klabu yake ya Misri. Lakini kwa upande mwingine tumeona Simba wameambiwa kama wasipoweza kulipa hiyo faini basi watafungiwa kusajili kwa muda wa miaka 3 na Kichuya atafungiwa kucheza soka kwa muda wa miezi 6. Kwa hiyo tunaona hili ni sakata kubwa sana. Sasa unavyoambiwa kuna taarifa zilikuwa zikisambaa kuhusiana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuomba msaada wa shilingi milioni 300 hizo za Kitanzania, kwamba kuna taarifa ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa mwekezaji ya klabu ya soka Simba Mohamed Dewji ameweza kuposti hizo habari na kuandika fake news, yani hizo habari ni za kupotosha, na kuandika kwanza ameweza kuposti hiyo habari ambayo ilikuwa inasema hivi: niombe mashabiki, wanachama na wapenzi wote wa klabu ya Simba Sports kuchangia ili kusudi tuweze kupata fedha ya kulipa faini ya FIFA shilingi milioni 300. Tutatoa namba za simu na akaunti ya benki ili kukusanya michango hiyo. Modewji, chanzo iko. Ni maneno hayo ambayo yalikuwa yakisambaa kuhusiana na klabu ya soka ya Simba kuomba mchango katika hizo fedha milioni 300, lakini hizo ni habari za uongo. Na kupitia ukurasa wa Instagram wa mwekezaji wa klabu ya soka Simba Mohamed Dewji ameweza kuthibitisha baada ya kuposti habari hiyo, ameweza kuandika caption inayosema hivi: hizi ni habari za uongo. Hawa watu wakikosa cha kuongelea hutafuta chochote cha kuandika. Hapa ni kama dongo fulani hivi ameweza kulipiga sehemu fulani hivi huyu mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji kuhusiana na taarifa hizi ambazo zinazagaa kwamba Simba wanaomba mchango na watu watatumiwa namba za simu, vile vile watatumiwa akaunti namba ya benki ili kuweza kuweka fedha hizo ambazo Simba wameshindwa kuzilipa. Lakini kwa upande mwingine hiyo ni fake news, ambapo tumeshuhudia kupitia ukurasa wa Instagram wa mwekezaji wa klabu ya soka Simba Mohamed Dewji ameweza kulitolea ufafanuzi swala hilo na kusema kwamba ni habari za uongo na Simba ni klabu kubwa, Simba haishindwi kuzilipa hizo fedha. Lakini kwa upande mwingine tulishuhudia Simba waliweza kutoa tamko mpaka ikae bodi ya watu 17. Baada ya hapo Simba wanao wataenda kupeleka malalamiko yao kwa sababu wao hawana makosa katika usajili wa mchezaji huyo Shiza Kichuya akitokea kule katika klabu ya Misri na kujiunga na klabu ya soka ya Simba baada ya Simba kupigwa rungu zito hilo. Na tunaona sasa kulikuwa na habari zikisema kwamba Simba wanaomba mchango. Kwa hiyo Mo Dewji ameweza kuthibitisha na kusema kwamba ni fake news na zipuuzwe kwa sababu hizo ni upotoshaji, na kuna baadhi ya vitu ambavyo mwekezaji huyu ameweza kuviongelea na kusema kwamba hawa watu wakikosa cha kuongelea hutafuta chochote cha kuandika. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie hawa watu ni watu gani ambao mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba amewalenga kuhusiana na ishu hii ya upotoshaji wa hizi habari, na Simba ni klabu kubwa. Tuambie wewe unaona kidongo hiki kinaenda wapi katika session ya maoni hapo. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.